Cha kwanza kabisa sisi kama halmashauri ya wilaya tunachofanya, tunawaandaa wananchi kule ngazi ya chini kabisa. Mipango kama mipango inatakiwa iandaliwe kuanzia ngazi ya chini kabisa, ambapo jamii kama jamii inatakiwa iibue, itambue na ione kwamba inahitaji nini na kwa wakati gani. Inapitisha kwenye vikao vyake vya kisheria. Cha kwanza, serikali ya kijiji itakaa, ikishakaa mkutano mkuu utakaa, utapendekeza labda kwa mwaka huu wa fedha tunataka tufanye moja, mbili, tatu, kama ni ujenzi wa madarasa, labda miundombinu ya elimu, miundombinu ya zahanati, itapanga. Kwa hiyo pale kwenye mipango kunakuwa na mipango mingi, si ndio hivyo? Lakini kunakuwa na vipaumbele kwamba jamii inataka ianze na kipi. Sawa jamani? Kwa sasa baada ya hapo mmeainisha mipango yenu mingi, jamii itaangalia hitaji letu hasa kubwa ni lipi. Kwa hiyo mtaainisha mahitaji kulingana na kipaumbele. Tukiomba taarifa ya mipango iliyoandaliwa ngazi ya kijiji tunapata, na tunapata ikiwa imekamilika, kwa maana ya kwamba imepita kwenye vikao vya kisheria na mpaka inaenda ODC, inaunganishwa, inatufikia sisi huku kwetu. Sisi kama waragabishi tuwe chachu kwenye vijiji vyetu, tuhakikishe mikutano ile ya kisheria ambayo ni minne kwenye kila kijiji chetu inafanyika kwa kila robo, si ndio hivyo? Ehe. Kwa sasa tukiwa chachu kwenye maendeleo, la maendeleo yoyote yale ngazi ya vijiji hayawezi kuendelea bila mkutano mkuu wa kijiji. Kwa maana hiyo sasa sisi waragabishi tumepewa hiyo nafasi ya kuwasaidia wale ambao hawawezi kuongea ili nyie muongee kwa niaba yao. Kwa sasa tusisitize hilo kwamba jamani, mikutano ya kisheria ifanyeje, izingatiwe.